So nimeona Edgar amepost Azzias borrowed 25 million na akaghost pale aliomba. Kuna watu wanaamini na kuna watu hawaamini. So tukisema Azzias hana gari, Azzias hana nyumba. Hizi stori zote za Azzias kuomba pesa ni ukweli, but swali kila mtu anauliza, huyu dem alikuwa anapeleka wapi do? So story kwa Edgar Obare, BNN Classic. Edgar amepata information hii lakini lazima ulipie. Edgar pia amesema lazima mlipie hii ndo muone, but inasemekana hivi Azzias ameomba 25 million na akashindwa kulipa, na kama kawaida Azzias kuomba hiyo pesa vile tu alifanya wale maselebu wengine akaghost watu wali pale alichukua hii loan. Unajua kuna watu wengine wanasema history ya Azzias I add up, unajua because ndo upatiwe loan fulani lazima ukuwe na amount fulani. So mimi kama Sauti ya Ground, mnajua sijai chase clout, na kitu moja najua na huyu Edgar kupost kitu kama hii haezi post, anaitishanga evidence mingi sana ndo apost vitu kama hizi. But unajua mnaweza jiuliza hizi pesa za Azzias zinaenda wapi? Because mi najua kitu moja, sijui kama Edgar anajua hii, because mi najua kitu moja, mkiona mtu anachapa, nimeongelea about vile watu huchapa sana na kutumia jaba, because unataka tu kukaa kutumia drugs, jaba. Nimeongea about tei, nimeongea about weed, vitu mob zile ziuchapisha wase, unajua. Na ukiona mtu ameanza kuombaomba do, hataki kufanya kazi ama kuuza vitu zake, kitu unafanga kujua tu huyu mtu ako addicted to something. Lakini sasa unajua watu wengi wamekaa hivi wakiuliza ni Azzias anapeleka wapi pesa? Unajua kila mtu anaulizaga. Na mimi kitu hata nilikuwa naambia Azzias pale alifanya blunder. Azzias alifail kwa inspiration kwa wasichana wadogo, akaanza kuwaringia. Unajua kuna tofauti ya kuinspire watu na kuringia watu. Unajua Azzias angejitengeneza tu kama brand, angestick tu na right direction ile alikuwa ameanza nayo, angekuwa mdem poa sana, unajua. But alianza tu kwa msichana wa kifedule, which may I think ni God amenyang'anya Azzias glory yake, because Azzias alianza tu kwa us, unajua. So mkiangalia pia nasemaga kwa madem, angalieni sana wale wanaume mnachagua kuwa partner, unajua, because mnakumbuka Azzias akianza alikuanga na partner mzuri sana. Unajua Azzias akianza alikuwa na partner mzuri sana, mamaneja wake, lakini alipata boyfriend mwingine wa kifedule. Huyu boyfriend wake alienda hadi kosanisha na manager. Unajua sasa ndo maana unaona hizi vitu zote zinafanyikia Azzias, because Azzias hana ule manager wa kianza alikuanga nao. Unajua ule manager boyfriend alikuja akaingilia kati yake na manager, unaona. Na Azzias ndo ukaona hizi vitu. Hata mimi nashangaa mbona Azzias alirudi Kenya? Hii ni swali tu mtu anafaa kujiuliza, mbona Azzias alirudi Kenya? Alirudi Kenya kudu? Unajua pia aliblanda, angekaa tu huko Germany pale alikuwa na Masake. Unajua angerudi Kenya because tuseme tu kweli brand yake ishaban. Azzias ashaban kila siku masiri. Na unajua hii kitu mimi nataka kusema, watu wengi wanashindwaga labda wataki kusema. Unaona? So kuna wakati Johore alipatia Azzias 7, ilikuwa 8 million ama 7 point something. Hiyo ndo do Azzias aliekelea akachukua nayo hii do. Unaona? Azzias aliekelea hiyo do akachukua nayo hii do, hii 25M. But unashangaa hizi pesa zote Azzias anapeleka wapi? Na mimi na I repeat, kitu inamalizaga mtu addiction. Kama si gambling ni pombe, kama si pombe ni bangi, kama si bangi ni jaba, kama si jaba ni cocaine, kama si cocaine ni heroin. Addiction ndo inamalizaga do ya mtu, because imagine Azzias hana hata gari.
Mna imagine na hizo pesa zote Aziias amekuwa akikusanya hapa na pale na pale, hata hizo brand amekuwa akipata nazo. Aziias ni mtu hana gari as we speak sahi. Mnashangaa udem anapeleka wapi pesa yake? Bad boyfriend mwingine useless, unajua. Mi hata kusema kweli Aziias ameblunder, lakini Aziias angekuwa na boyfriend ule ako na direction, boyfriend ule anajua nini anafanya kwa life, boyfriend ako na vision, Aziias angekuwa mbali. Because mi sahii naweza ambia hata Aziias, cheki, achana na huyo chali. Unajua anytime uko na mtu, kuna zile shida tunafaa kuunderstand kwa hii life. Kuna zile shida zikitokelea mtu, tuna understand hizo ni shida daily. Umevutwa job, umekosa do ya food, mna struggle na boyfriend yako. Lakini imagine nyinyi ni watu, we huwezi handle finance yako, na boyfriend yako hawezi saidia kuhandle finances zako. Unajua hiyo ni shida kubwa. Yaani boyfriend yako anakusaidia kwenda chini. Hiyo ni blunder. Hiyo ni blunder. Unaget? Hiyo ni blunder kubwa sana. Imagine chali yako ako hivyo na wewe uko hivyo. Sasa mnasaidianaje? Mnasaidianaje? Unajua hiyo ni relationship haina future. Na anytime husema mnaingia kwa relationship na mtu, angalia ule mtu pia mnaweza saidiana kipake. Unajua hata kama hana pake, yani mtu anaweza, lakini huyu mwanaume ni mwanaume tu wa kifedule. Huyu mwanaume imagine tangia tu ajuane na Aziias, hata hizo opportunity zote Aziias alikuanga nayo. Aziias akikutana hata na babu, huyu mwanaume si angetumia hiyo opportunity Aziias amweke mahali, lakini ni mwanaume tu ako TikTok 24/7. Imagine. Jambo la kusikitisha. Nafika point pali pesa ya Aziias huenda. Unajua, so imagine Aziias, lakini pia ni mjanja. Unajua Aziias, imagine saa hii mtu akikupigia kuombe, tuseme tu mtu wa kawaida akupigia kuombe, "Hey bro, nisaidie na ngiriso tatu." Unajua utaona kwanza huyu mtu amenieka wapi. Ama mtu akupigia kuambia, "Hey bro, nisaidie na ngiri chwani." Tuseme kwa mtu wa kawaida, utashangaa hata kama una hiyo chwani utamtafutia 10. Najua, lakini utaona huyu mtu amenirespect. Alafu kuna wale watu wakikupigia. So mnajua Aziias alikuwa anapigia maceleb, anaomba ya ngiriso 5 ama ngiriso 3. So uceleb anaona kai Aziias amenipigia. Uceleb anaona ni big deal. Anatafutia Aziias hiyo pesa haraka haraka. Anamtumia. Aziias hapo alicheza brain game, unajua, wakiwa na mtu wake. So yani ni sad huyu dem ameharibu brand yake, but I repeat, kuna tofauti ya kuinspire watu na kuringia watu. Najua mi nashindanga nimesema, na mi huambia watu wa Sauti ya Ground, siku ile nitakuwa na kiburi, make sure mmenipiga hata risasi ya matako. Siku ile nitakuwa na kiburi, siku ile ndasimama ndakaa hapa nikose kuinspire youth, nianze kuringia youth, nipigeni risasi ya matako tafadhali, nimewaomba. Najua because mi najua pride comes before uchape, na tumeona watu wengi sana juu ya pride manze, wamekipata wamekiramba rumburumbe rumbarembe ramburunde rakurunda rinda rinda, unajua. So Aziias alifika mahali kiburi, because hata ukisikia hizo story ati Aziias amekataa kupanda ndege na watu wengine, anataka kupanda hii, unajua vitu za ufala ufala, unaget vitu za ufala ufala yani. So mi naomba Mungu sana, hata kama wewe God akikubless, jaribu usikuwe na kiburi. Najua jaribu usikuwe na kiburi, jaribu tu ukuwe mtu mhumble. Najua unaweza kuwa mhumble na pake. Nyi mnaonaga watu wako na do hata lakini wanavaa tu, yani hata kama wanavaa like wana deal na wewe kiPDG, which hiyo ni kitu mimi naonaga Eric Omondi amemaster. Najua Eric Omondi ukikutanaga na yeye zile story nasikia anajua kuongelesha watu. Eric Omondi aringiangi watu. Najua as much anakuanga mtu wa kifedule, Eric Omondi anakuanga master of kuwa tu kujifanya tu kucheza tu yani aringiangi hata watu kwa mniti. Unajua unaonaga tu ni mse down to earth, unajua. So Aziias hiyo ndo maana I think Mungu anampiga because Mungu alimpatia hii platform I inspire tusichana tudogo wale tunataka, because ukiangalia story ya Aziias, Aziias ni mtu alibahatika akaingia kwa radio, unajua vitu poa poa zili happen ya Aziias, unajua which na hatuwezi sema aliingilia hookup akianza, unajua sawa babu pale masaa ingine ilifika, na ukiangalia hizi story zote, mbona Aziias alifika mahali akaanza kufanya vitu za ushebedu?
Hii ndio kitu nataka kuwaambia. Mbona AziiAs alifika mahali mnaona tu hey, ana lose track. Ni vitu tatu vitu mbili ziufanya, ai, si vitu mbili hata vitu tatu, ni kitu moja ziufanya mtu wako hivyo. Addiction, gambling, ama kama nilikuwa nataka kusema ni addiction, niseme madawa ama gambling, but zote ni addiction. Unajua anytime uko addicted na kitu, ndio maana unapata mtu akona madeni madeni madeni, pesa inaenda wapi? Unaona? So mi hata nasikia stories zingine za AziiAs. Unajua AziiAs ni mtu anapenda Pablo. AziiAs ni mtu anapenda Pablo sana. Unajua AziiAs anapenda Pablo sana because unashangaa hiyo pesa yote AziiAs anaomba, AziiAs anapeleka wapi? Unaona Pablo na AziiAs ni watu mabeste. Pablo na AziiAs ni mabeste. Pablo na AziiAs, Pablo na AziiAs ni mabeste, unajua, because hili kitu mimi nilikuwa najua, hili kitu mimi nilikuwa najua. AziiAs, imagine wewe ni mdem na uko addicted kwa hiyo narcos. Imagine wewe ni dem na wewe na narcos mnapendana. Wewe ni dem, mnaona vile hii kitu ni blunder. Because hii story ya 25M ni ukweli, mimi najua. Jore alimpatia pake, lakini imagine wewe ni dem na unapenda, uko addicted na narcos. Unajua hiyo ni blunder, alafu hakuna kitu mbaya, we ni mdem uko addicted na narcos, alafu chali yako pia anapenda narcos. Mnafikiri hiyo relationship itaenda wapi? Sawa, mnafikiri hiyo relationship itaenda wapi? Hii ni kitu mimi nilikuwa najua, lakini sasa mimi nataka tupate tudem tule tuta inspire tudem twingine na njia ile ina make sense. Una get? Mimi nataka hivyo because AziiAs amefail, na hata ukisikia ako addicted na narcos, hizo ni vitu za blunder. Kwa addicted na narcos. Because haya ule mtu anani doubt. Mnajua hizi stories za madeni ni ukweli. Peupe peupe papapa. Niambieni hiyo pesa inaenda wapi? Kama unataka kufikiria kuni doubt, unajua ule unaweza taka kufikiria kuni doubt. Hiyo pesa yote huo dem anaomba, huo dem hana gari. Huo dem vile Jore alimpatia do, alikuwa na chance hata ya kubuy apartment hizo hana zote. Niambieni hizo pesa zinaenda wapi? Hawezi sema anajengea mamake. Huyo dem hana project ile tunaona. Hii ni kitu mimi najua. So nataka tu kuambia ndo kama uko na mawazo ya kuni doubt, uitoe. Unajua? Kama uko na mawazo yote ya kuni doubt, toa. Pesa ya udem, imagine. Unajua ni sad. Addiction kama unajua kuna addiction zingine, wacheni niwaambie kwa hii life. Unajua ukisikia mtu anavuta bangi alafu akaacha, utaelewa bangi ni kitu inapatikana hapa. Haya, unaweza sikia mtu ako addicted to jaba alafu akaacha. Jaba ni legal hapa Kenya, hata unaweza buy tu hapa. Pombe ni vitu za kawaida, lakini kuna zile addiction zingine ikipita, wachana nayo. Heroin wachana nayo, meth wachana nayo, cocaine wachana nayo. Alafu unajua coke ni kitu kama ukipata ile pure, ukipiga ni ngumu kuwa addicted kwa hiyo coke. But ukipata hizi za hapa mtaani za machwara chwara, hizi zimetengenezwa za kifedule fedule, utapata wanazimix. Ndio maana unapiga hivi unakuwa addicted nayo, na ile kitu ni mbaya. Nyinyi ambieni huyu mdema ampigie hadi BN. BN akamwambia hey, Jo, hatujuani hivyo, mimi siwezi kukopesha do. If ndo alinyoroshwa. Mi nashuku hata ule Liz Jackson. Ule Liz Jackson pia alinyoroshwa na AziiAs. Hiyo ni kitu naye niko sure. Liz Jackson ni best ya Eve, na Liz Jackson naonaga akishindanga nako kademu. Unajua Afrika mahali msichana kuna addiction zingine. Ule Liz Jackson vile naonaga wanakuanga key na Eve. Na Eve, by the way, at some point na respect Eve kidogo. Because imagine hao watu wote walikuanga na deni ya AziiAs sawa TikTok na wakakuja wakaanika AziiAs, lakini Eve alinyamaza. At some point sawa na mrespect.
Because hata tukiangalia, mimi nilikuwa nasema sawa, waliachana na Trevor but kiakili Eve naona ni kama, mi naonaga tu si kwa ubaya, Eve amekuanga ameshinda Trevor na akili. Najua hiyo ni kitu mimi naonaga. Because ukiangalia hata Trevor vitu wewe hufanya na vitu wewe huongea, anakuanga tu ni kama mwanaume wa kifedule. Unajua vitu pia yeye hufanya kwa clout, yani hazinimekiangi sense. Unajua hazi add up. Hazi add up. Yeah. So Azias na Narcos mabeste. Azias na Narcos ni mabeste mbaya. Unajua hii ni fact, nawaambia wasichana, Mungu aliwaumba mkuwe watu wa kipendeje. Wasichana, unajua unaweza angalia hivi mdemu hata 10 minutes tu umezubana yeye, because wasichana nyinyi God aliwaumba different. Wasichana nyinyi si watu mnafaa kuindulge na vitu zingine za kifedule. Hizi ni vitu wasichana mnafaa tu kujua. Mkishazaliwa hivi mnafaa kujua. Yeah. Mnafaa kujua, mnafaa kujua. Unajua? So ni sad mdem kama Azias ako na everything. Ile tusichana twa mtaani tunaweza tamani, ama msichana tule ako na akili timamu, platform, ma connections, na uitumie tu vi recklessly. It is very sad. Na ukiangalia kwa nini udem ametumia vitu zake vi recklessly, Narcos. Onze, mimi nasikia hiyo ngoma ikichezwa, wii! Mnaonanga vile ana dancing. Pao pao pao. Hiyo sasa ukichezea Azias komborense. Mimi nakwambia hata sasa nimesikia ukitaka kukula Azias. Mwambie tu uko na Narcos, niko na Narcos. Come tuone Narcos season 1. Si mnanipata? Ai, Azias Azias amefika. Narcos ni mbaya sana. Najua, but mimi kitu nataka kuambia Azias nikimalizia. Azias, achana na huyo chali. Najua achana huyo chali. Tafuta rehab na ikiwezekana rudi tu Germany. Sawa Azias, rudi Germany. Hii Kenya itakuramba mbaya. Anza fresh start. Achana na Morgan. Morgan ni useless man. Hiyo ndo tu kitu mimi naweza. Mnajua hizi addiction ni mbaya. Because mi naambia true story ya kitu najua, kulikuwa na chali fulani alikuwa ngadi na dem yake. Actually alikuwa wife but wakakuja wakakuwa addicted na heroin. Ah, si waliuza kila kitu, job ikaisha, sasa wanaishi tu tao kwa streets. Manze ilifika mahali hadi huyu dem akakuwa kuro. Una get? Chali yake anampimp, anaenda anadinywa, na wakipata do wanabuy tu heroin wanavuta. Unajua ilifika hiyo place. Chali yake tu anampimp, anampimp, anampimp. Na hapo hebu niambie hizo maugonjwa zile walikuanga kwa risk ya kupata na noma inafikanga addiction. Ndio maana nawaambia hata Morgan haezi kataza Azias. Morgan hata ndo anasaidia Azias kuomba hizo madeni, najua because ni sad, ni sad.